Mbona unasema?
Hapana, mume wangu, nakwambia tu.
Ila yaani unajua kitu kimoja, kuna watu wanafanya nguvu, kuna watu wanafanya ushawishi, kuna watu wanafanya maongezi. Sasa sijajua unafanya
Mimi naongea, nazungumza mimi na wewe.
sasa, kama wewe mazungumzo unafanya, ningepata taarifa kabla ya wewe kufanya. Yaani sijaelewa wewe unafanya mwenyewe taarifa.
Mimi nakwambia kwa sababu mimi na wewe tumeitwa baba na mama. Yaani ni mjamzito sasa hivi.
Eh?
Baby chetu yuko hapa.
Ah.
Mm.
Mimi na wewe
Baba, mama.
wewe chukulia mimi bwege wewe. Wewe mimi kama forena yani. Yaani wale mazembe nini kinazambunana nini sijui ile ile nini na zikuoza unanichukulia kama mimi, si ndio manake? Yaani mimi unanichukulia kama mafala ambao wewe unaona mtaani kwenu, si ndio manake?
Hapana baby.
Ah, yaani unachukulia mafala unaona wewe ndio unachukulia kama mimi, si ndio manake? Kwa hiyo wewe unachukulia kama mimi nina mtoto na wewe, si ndio manake?
Hapana baby, ndio.
Mimi nachukulia mtoto mimi na wewe na mtoto upi? Mimi na tuna mtoto yupi?
Baby sikiliza.
Ah, mimi na wewe tuna mtoto yupi? Nielekeze wewe.
Baby sikiliza nikwambie.
Ah, nielekeze wewe kwanza. Ah, sikiliza, nielekeze wewe, mimi na wewe tuna mtoto yupi?
Haya ndio.
Wewe unachukulia mimi foreigner?
Nakuelekeza basi. Bibi.
Ah, wewe unachukulia mimi foreigner? Oya wewe, mimi hapa nimezaliwa. Mimi sio akuja. Unachukuliaje huyo wewe? Oya, mimi hapa kote unajua niko ndawa. Mimi hapa kote uko ndawa. Mimi nimesoma hapa, nimekulia hapa, afu mimi siibiwi. Ngoja, wewe unachukuliaje mimi?
Sijamaanisha hivyo.
Yaani wewe mazingira yako unachukuliaje?
Mimi nakuchukulia kwani?
Wewe unachukulia mimi kama foreigner, si ndio maana yake?
Hapana, mimi nakuchukulia kama mtoto wangu.
Kumbe nini sasa? Haya nini? Ehe.
Baby nisikilize kwanza.
Nikusikilize nini? Nikusikilize wewe unachukuliaje? Yaani unachukulia mimi kama foreigner, si ndio maana yake? Yaani kwamba wajinga wanapiga na kuondoka, alafu wewe unakuja unanitangaza mimi ujinga, si ndio?
Bibi siku ile.
Siku ile ipi? Siku ile ipi? Siku ile ipi?
Nisikilize bibi.
Nikusikilize nini? Hapo sikiliza wewe ujue
Nanga, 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 sikiliza basi.
nini? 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 Nini?
Sikiliza mwanamke.
Wewe hujui nini? Nini?
Mwanamke apigwi Nanga. Mwanamke apigwi.
Mwanamke gani apigwe?
Unapigaje mwanamke barabarani?
Mwanamke gani apigwe?
Unamdhalilisha Nanga bwana.
Mwanamke gani apigwe?
Unamdhalilisha.
Wewe unamjua mwanamke asipigwe? Mwanamke asipigwe unamjua? Mwanamke gani apigwi?
Asa Nanga unapiga mwanamke barabarani?
Huyo anapigwa. Huwa kusikiliza mimi mimba. Huwa kusikiliza mimi mimba, huyu kusikiliza mimi mimba, huyu.
Asa Nanga mimba si ndio kitu cha fulana.
Ya kwangu, ya kwangu, ya kwangu.
Shem, nikwambie ukweli.
Yupi?
Mimba,
Mimi
Upi?
unakataa mimba
tumwambie ukweli, ukweli na uambi na mwambie Shem, tulikutana mimi na yeye mara ya kwanza.
Ah, ukweli upi? Ukweli upi? Ukweli upi?
Tulikutana.
Msikilize basi, msikilize.
Ukweli upi?
Msikilize basi kwanza basi Nanga wewe msikilize basi. Niambie shemeji.
Haya, ongeeni uongo wenu.
Niambie.
Na
Msikilize basi.
Ongeeni uongo wenu.
nachoongea ni ukweli, nasema mimi na yeye tulivyokutana hatujatumia kinga, kondomu hatukutumia, alafu
Niambie shemu.
Mara moja, mara moja.
nikapata mimba.
Sasa Nanga mara moja leo inaleta mimba, usimpige mwanamke baba yao unamdhalilisha Nanga, alafu ukiangalia mjamzito Nanga unakataa mimba Nanga.
Mara moja.
Mimba unakataa. Mtoto unakataa.
Mimba yako
Huyo sio chizi bwana kwamba kusema hana akili ya kusingizia wewe Nanga.
Wewe. Ile si ilikuwa mara moja hiyo.
Mpiga mwanamke.
hiyo mara moja, lakini ndo nimepata mimba ina wiki mbili.
Wewe na Nanga inabidi ufurahi. Mtoto. Shauri yako. Wewe unakataa mimba. Baadaye atazaliwa mtoto mzuri, atakuwa katika mazingira mazuri, utaanza kumgombania wewe Nanga. Acha upumbavu.
Kei Voo.
Mpigie mwanamke wako geto.
Njoo, njoo. Wewe mwanangu.
Yule mwanao.
Ah, sikiliza basi.
Yule mwanao.
Yule demu, sikiliza basi. Ngoja nikwambie, yule demu nimepiga mara.
Mwanao.
Yule demu nimepiga mara.
Mwanao yule.
Nisikilize basi Kei Voo. Wewe si mwanangu.
Niambie.
Wewe si mwanangu. Yule demu nimepiga mara Demu nimepiga mara moja, mimba inatokea wapi?
Moja. Inawezekana. Inawezekana.
Kivipi?
Sasa siku yenye danger, kwani danger na siku mbili? Danger na siku moja, na anasema kabisa wewe mwenyewe ile umejiachia tu. Umeachia tu kitambi chako, umeachia sasa hivi unakata mtoto nani? Acha ujinga.
Yaani wewe ngoja kwanza. Sikiliza. Kwa hiyo unachosema kwamba ile kama mwanamke yuko kwenye siku zake za hatari au si? Kwa mimi nikipiga nikatupia ndani.
Ndo mwanao sasa.
Mzigo nini ile mimba inatengenezwa.
Wewe ongea na mkeo.
Sijui mpenzi, sijui nani.
Ngoja sikiliza. Ngoja kwanza tunaongea basi wanaume. Kwa nikitupia ndani
Kipigia ndani mwanao.
iko nini unajitegemea? Lakini nikipigia nini kitupia nje?
Unajitengeneza sababu sipo kwenye danger. Akitupia nje hamna lawama. Yaani ukitupia nje hamna lawama, kama nakwambia na mimba ujue anakusingizia na sio yako. Amtafute alompa. Ila kama ukipigia ndani mwanao, Nanga usimpige.
Kei Voo njoo, Kei Voo njoo. Wewe si mwanangu. Kwa nikitupia ndani
Ndani imo mwanao.
nje?
Hamna kitu anakusingizia. Ila usimpige bwana, acha bwana masuala ya kupiga piga utamuua yule.
Njoo Kei Voo. Wewe unasema nikitupia ndani?
Mwanao. Usinichoche, usipige watu barabarani.
Kei Voo. Kwa nikitupia ndani?